Ijumaa kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Kulingana na katibu wa mazingira Festus Ng'eno ni kwamba maadhimisho ya siku hii nchini yatafanyika katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Kauli mbiu ya siku hii inaangazia kuchukua hatua thabiti dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Miongoni mwa hatua ambazo Kenya imechukua ni kulenga kupanda miti bilioni 15 hadi mwaka 2032.
Just to mention that this year's theme is inspired by nature for climate for our future. And it comes at a defining moment for humanity, as indicated, the vagaries of climate change. It is a call not just to reflect, but to act decisively, collectively, and urgently towards our climate action crisis solutions. And we meet at a time, or we'll be meeting at a time when the United, or the world is confronting what the United Nations Environment Program has termed as the triple planetary crisis, which is climate change, biodiversity loss, and pollution, which are described as wicked problems of this generation. And these crises are interconnected, human-driven, and accelerating at an alarming rate.